Tunazungumza naye mada moja hapa ambayo tunazungumza, ni leo tuzungumze naye tuone namna gani vipi tunaweza tukaiokoa jamii au jamii kafahamu kuhusiana na kitu hiki ambacho tunazungumza. Leo tutazungumza hapa kuhusiana na masuala mazima, madhara au athari ambazo unaweza kuzipata endapo utatumia kope za bandia. Unajua watu wengi hususan kwa wanawake wamekuwa wakitumia kope hizo za bandia, lakini unaweza kukuta labda hafahamu athari ambazo anaweza kuzipata endapo atatumia kope hizo. Unaweza kukuta labda hafahamu athari ambazo anaweza kuzipata endapo atatumia kope hizo za bandia. Utakwenda kumsikia, atajitambulisha na baada hapo tutaendelea. Tutakumbusha watu wa kufahamu ni nani na mambo mengine ili tuweze kuendelea.
Asante sana kwa majina, naitwa Sigaro. Ni mtaalamu wa magonjwa ya macho, ninapatikana Dodoma.
Ndio. Sawa, anatokea hapa hapa Dodoma, ni mtaalamu wa masuala mazima ya macho. Tumekuja hapa tunazungumza lazima la watu wanaoweka kope za bandia. Yamekuwa ni masuala mazima ya urembo, lakini tumekuwa na muda mwingine kila kitu kina athari. Sasa tungetaka kufahamu kwamba mtu aweze kufahamu kwamba kidogo.
Moja kati ya vitu ambavyo viko kwenye mwili wa binadamu ni kope kwa Kiswahili cha haraka haraka, lakini kwa kitaalam zinaitwa eyelashes.
Ndio.
Ni kiungo ambacho kinapatikana kwenye macho. Kwa wale wasiofahamu kabisa, katika jicho, kabla hujafika kabisa kwenye duara la jicho, kuna vitu kama nywele ziko za aina mbili.
Ndio.
Kuna hizi zilizolala juu na kuna hizi ambazo za chini na hizi za juu ambazo ndio hizo sasa kitaalam zinaitwa eyelashes.
Za chini chini hapa.
Ehe, ambapo kwa Kiswahili cha kawaida wengi wamezoea ni kope.
Ndio. Sasa tumeona hapo kwamba ni kope. Pengine tungefahamu mtu alikuwa hafahamu na kutada anaweka zile za bandia. Labda afahamu hizo kope kazi yake ni nini hasa katika jicho.
Okay. Kope kama kope kazi yake ambayo ni kubwa sana, na ndio maana katika elimu dunia na katika kiumbe lazima hasa sisi binadamu tunazo, na Mungu mwenyewe aliruhusu ziwepo kwa sababu zina kazi kubwa sana. Moja kati ya kazi ya kope ni kuliprotect jicho, yani kulilinda jicho kutoka katika vitu hivi vya nje ambavyo ni dhoruba mbalimbali ambazo jicho linakumbana nalo.
Ndio.
Kwa hiyo kitu pekee ambacho kimewekwa kuhisi au ambacho kitalinda ikikoteka dhoruba yoyote ile kitalinda ni kope. Kwa hiyo kope zinalinda upepo, zinalinda jicho kutokana na jua, zinalinda jicho kutokana na kitu chochote ambacho kitakuja kukuchoma. Ndio maana unakuta kope zinakuwa za kwanza kusense, ndipo jicho linafunga kwa urahisi.
Ndio. Maana yake vinapeana taarifa.
Yes, vinapeana taarifa. Na vile vile pia hata vumbi. Kama mtu akiwa hana kope kabisa, hiyo ni shida kabisa, na tunaidiagnose kabisa kitaalam kama madolosis, na inakuwa ni shida na hawezi akawa na furaha na amani kama mtu ambaye ana kope.
Tumekuwa tukiona muda mwingine wengine wamekuwa wakizinyoa. Watu wa fashion fashion, muda mwingine wanazitoa hizi za juu au za chini hapa.
Wanakosea sana sana sana.
Pengine hata hizi ambazo zinaweza kuzipata endapo atanunua kope hizo au nyusi, hata hizi ambazo anazipata.
Yes. Moja kwa moja tu na kwa dialect niseme kwamba ni kosa na haitakiwi. Yaani kitaalam hata kielimu dunia kwa Mungu haitakiwi kuzitoa, lakini ni kibezi zaidi kitaalam hairuhusiwi kabisa kuziondoa kope, iwe kwa kuzikata. Kuna wengine wana tabia tu anataka azishape tu mwenyewe.
Ndio, anazichonga.
Hapana, hairuhusiwi. Yes, kwa sababu kope kama kope zilivyotengenezwa zina, tuseme ni kama virutubisho vyake na homoni zake ambazo zina control zenyewe kama zenyewe. Kwa hiyo zinakuwa zina uwezo mzuri wa kukua zenyewe, na hata kama formula yake ya kujiondoa zinajiondoa zenyewe na zinajileta zenyewe.
Ndio.
Na ndio maana kitaalam ndani ya siku 14 ambayo ni sawa na wiki 2, kope huwa zinaji rejuvenate zenyewe.
Mbili.
Kuna zile zinaondoka, lakini kuna zingine ndani ya siku 30, 60 mpaka 90 zinarudi zenyewe, na ni mzunguko wake ambao ni mzuri na hau affect chochote.
Zinarudi. Sawa, hawafiki. Sasa tuje hapa kwenye mada yetu ambayo kiini cha mada kabisa, athari za utumiaji wa kope bandia. Pengine tungetaka kufahamu hapa, unakuta kuna watu wanapenda haya masuala ya fashion fashion sana ya urembo, wanaweka kope za bandia. Pengine katika swala zima la kiafya na swala zima la usalama wa jicho, kuna athari zipi ambazo mtu anazipata endapo atatumia kope za bandia katika macho?
Yes, kuna madhara makubwa sana. Yani kuna madhara makubwa sana endapo mtu atakuwa anatumia hizi kope za bandia. Na madhara yenyewe Yamebezi naweza nikatenga katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni gundi yenyewe inayotumika kuweka kope za bandia. Eneo lingine ni kope zenyewe, nitakuja kufafanua hapo baadaye.
Ndio.
Na hususani kuna hawa watu ambao ni macelebrity sana kama ulivyosema, kuna watu ambao ni waigizaji, kuna watu ambao watu wa fashion sana, lakini vile vile pia kulingana na mmomonyoko wa maadili unakuta tu mtu yuko mtaani hana chochote na yeye pia anataka kufanya hivyo hivyo.
Hawa watu wa fashion sana.
Ni hatari sana kwa afya yao nzima ya macho kwa sababu moja, kope kama kope zinavyobandikwa zinatumia kemikali fulani, ile gundi ina aldehyde, ni kama feminine aldehyde ambayo ile huwa sisi inatumika kuhifadhia maiti. Wakati ni gundi ambayo inasaidia kuhifadhia maiti.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ile gundi huwaga inaleta madhara mabaya sana. Moja, ina react, inasababisha allergies, ina react na ngozi, lakini vile vile kope zingine pia wakati wa ile process nzima ya kuweka na kutoa huwa zingine zinaondolewa kulingana na ile gundi. Lakini vile vile wengi wao ile gundi pia inawaletea reaction ya allergy.
Ndio.
Na ndio maana matatizo mengi sana ambayo tunakumbana nayo unakuta mtu tayari ana allergy. Ana allergy kwa nini? Ana ile tabia ya kuweka na kutoa kope.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho hakifai sana sana ukianza kwenye matumizi ya nini, ya gundi ile inayotumika. Lakini tukija moja kwa moja pia kwenye kope zile zenyewe za bandia, zile ambazo zinaweka, ziko katika form tofauti tofauti kulingana na viwanda wenyewe wanavyozizalisha.
Ambazo unaweka bandia. Ndio.
Lakini moja, zinaharibu mpangilio mzima, kwa sababu kope zetu unavyoziona sisi binadamu jinsi zinavyotakiwa kuwa katika ustandard ambao ni salama na bora kwa afya ya binadamu, ni zinakuwa juu, zinakuwa ziko kwenye ratio ya wingi, zinaanzia 90 mpaka 160 mpaka 200, lakini chini ni 75 mpaka 80.
Ndio.
Lakini sasa zile kope zinazotumika, kuna wale za kuweka taratibu taratibu zikiwa moja moja, lakini kuna wale unakuta ni mstari mzima. Kwa hiyo zinakuwa moja, wingi wake unakuwa ni tofauti na wingi unaotakiwa. Kwa hiyo unalilemea jicho. Lakini vile vile kitaalam kope zinatakiwa haziwezi zikaa ni zaidi, iwe kwa mwanaume au mwanamke, sentimita 10, 12, haziwezi kaa chini zaidi ya hapo. Lakini sasa madhara mengine unakuta mtu zile kope ni ndefu zaidi au wengine ni nene zaidi, kwa hiyo zinalifanya hata jicho lisiwe na ile comfortable zone ya kwake ya awali. Na ndio maana kama ume experience ndugu yangu Doto, utakuta mtu akiwa ana kope muda mwingi anakuwa anapepesa macho, yani she's not comfortable.
Ndio.
Yani awe wa kike au wa kiume, ujasiri hana kabisa, kwa sababu hii inayoshikilia kope ambayo kitaalamu ndo eyelid zinakuwa zimelemewa na kitu ambacho hakitakiwi kukaa hapo kwa dakika.
Maanake yani ujasiri anakuwa hana. Kipo sehemu ambayo sio ya kwake.
Yes, sio sehemu ya kwake. Yes. Kwa hiyo inalemewa na gundi, inalemewa na mzigo wenyewe, lakini bado vile vile pia inaharibu na ule structure nzima ya zile ambazo ndo natural sasa.
Ndio. Sasa pengine tufahamu hapa, endapo mtu anatumia nanili hizo kope hizo za bandia, pengine jicho linaathirika kwa kiwango gani?
Yes, madhara yako makubwa sana kwa mtu ambaye anatumia kope za bandia, na madhara hayo yako katika stage tofauti tofauti, lakini mwisho wake ni uoni hafifu. Kwanza ni mashambulizi ya infection, allergy, uoni hafifu na baada yake upofu kabisa. Tukianza na kitu cha kwanza, kope zile za bandia zinakuwa ziko katika mpangilio ambao unatakiwa.
Ndio.
Kwa hiyo zingine huwa zinakuwa zinachubua chubua ile kioo cha jicho.
Cha jicho.
Kwa hiyo zikiwa zinachubua chubua kioo cha jicho, kinachotokea ni kwamba mtu atakuwa yuko comfortable, machozi muda mwingine anaweza kaa yanatoka na kile kioo kikapata majeraha. Kikipata tu majeraha, basi manake atakuja atapata matatizo, kwa sababu atakuja hospitalini kwetu, tutatibu kovu, tutatibu donda na nani, kioo cha jicho kikishakuwa na kovu, konea ikishakuwa na kovu, maana haitaruhusu mwanga kupita.
Anapata matatizo mengine.
Kwa hiyo tutamtibu, atapona, lakini pale palipo na kovu hataweza kuona. Kwa hiyo atajikuta anapunguza uono wake wa kuona taratibu taratibu taratibu. Na mwingine utakuta anakuwa na tabia ya kupikicha macho mwenyewe kwa sababu ya ile reaction.
Yaani kama vile anawashawasha.
Nimesema allergy ile ya kulingana Gundi hizo na blandi zenyewe za kope. Kwa hiyo utajikuta anafikicha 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 macho, baadaye pia anajisababishia yeye mwenyewe kioo cha jicho, makovu, madonda, infection za aina tofauti tofauti, na unajua mikono yetu inakuwa na jam nyingi.
Mm. Mm.
Na kumbuka macho yake tayari hayako comfortable, hayako katika uhalisia wake wa kawaida. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kujiinfect yeye mwenyewe, kupata infection na kupata vikovu na madonda huko na vipele. Wengine wanaota kabisa vipele, wanakuja hospitalini tunawaona.
Ndio. Mm.
Wengine wanapata allergy, anakuambia macho yangu yanawasha, au mwingine anakuambia siku hizi mimi mwanga sitaki kabisa kuuona.
Maanake akiona mwanga anaumia macho.
Akiona mwanga anaumia macho, kumbe anasahau ni hizo tabia ambazo anakuwa akizifanya.
Mm. Kope hizo. Mm.
Yes. Kwa hiyo ndo hivyo, na kinachotokea sasa ni uoni hafifu hafifu, baadaye anakuwa anaweza akawa kipofu. Kwa hiyo ndo maana hatushauri kabisa. Yani katika vitu ambavyo hatushauri kabisa mtu kuweka kope kitaalam kabisa.
Mm.
Lakini hapo hapo kuna kitu naweza nikaongezea.
Mm. Ndio.
Na hiki kitu kila siku tunatoa elimu. Kuna watu ambao ni ma-celebrate, labda ni waigizaji, wanataka kutengeneza movie, wanataka kutengeneza video mbalimbali.
Mm.
Tunawapongeza sana na tunawapenda wale wanaokuja kwanza kabla hajafanya, anakuja kupata ushauri kwa wadaktari, wataalamu ambao ndo wabobezi, kupata ushauri kwamba daktari, mimi nimeweka kwenye sini fulani, lakini natakiwa kufanya hivi na hivi ili labda niwe comedian nichekeshe vizuri au ilete kile tunachokitarget, natakiwa niwe nina makope yanagusa mpaka meza.
Pata ushauri. Mm. Mm.
Sasa hapa daktari unanishauri nifanyeje?
Nafanyaje?
Kwa kweli hao tunawapongeza sana kwa sababu tunawapa njia sasa ambayo ni sahihi.
Mm. Mm.
Na tukishawaelimisha kila kitu, wanaangalia faida na hasara na kwa muda gani na itakuwaje na vile vile na dawa zitakazowasaidia na nini ili kunusuru madhara mabaya. Sasa inabaki ni yeye, lakini ameshaambiwa kila kitu.
Sawa, tuendelee hapa kufahamu hapa swala zima la matumizi na athari ambazo zinaweza zikajitokeza kwa mtu ambaye anatumia kope za bandia. Pengine tufahamu, umesema kwamba yana matatizo, lakini tufahamu kwamba kitu hiki kipo kwa kiasi gani katika swala zima la hasa. Tumeona kwamba ni kwa upande wa wanawake ndio wanatumia sana. Sasa pengine haya matatizo kwa Dodoma hapa, lakini pengine hata nje, haya yapo kwa kiasi gani?
Changamoto hii imekuwa kubwa sana.
Mm.
Imekuwa kubwa sana sana. Na zamani mimi nikiwa mdogo nilikuwa nikihisi labda wanaoweka vitu vya bandia wanaokuwa ni watu wanafanya vitu kinyume, labda ni wale wasanii yani wameshindikana nyumbani, ndio nilichokuwa naamini.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini sasa imejikuta yani hata katika watu wa kawaida na jamii inayotuzunguka imekuwa kitu cha kawaida, kila mmoja anataka kupendeza kwa namna ya tofauti.
Mm. Mm.
Tena sisi wa mama ndio hatari kabisa. Yani kukiwa kuna sherehe bila kuweka kope anaona bado sijafanyia kazi hiyo sherehe.
Anaona hajapendeza.
Yes, kitu ambacho ni hatari sana. Na kingine, kama kuna sherehe au kuna chochote ambacho kinakufanya uweke kope kwamba yani hakuna namna, nimetolea mfano kama hao ambao labda anaigiza sini fulani au ni kazi fulani inamtaka kwa dakika fulani, kwa muda, inabidi aje kwanza, tutampa ushauri na tutamwambia njia sahihi inayofaa na jinsi ya kujilinda ili kuepukana na madhara, kuliko watu wanavyoweka kienyeji kwa watu ambao sio profession na watu ambao yani wanatumia hizo gundi ambazo sio, na bado inakuwa ni madhara makubwa kwake.
Mm. Kwa muda aweke hivyo. Mm.
Sasa kibaya inakuwa mtu kabla hajafanya kitu haji kuomba ushauri wa daktari, lakini baada ya kupata madhara ameshapata allergy na kila kitu, anakuja.
Mm. Anakuja baada.
Alafu bad enough, kwa experience yangu nilivyo experience, mtu anakuja analalamika, lakini anakuwa hajui sababu ni nini.
Mm. Mm. Hatari sana.
Hiyo nayo shida.
Mm.
Yani anakuja kabisa analalamika, anakwambia dokta, lakini wewe unakuwa unajua kwa sababu lazima, kwa nini ana allergy hii, lazima kuna reaction mahala ameitoa.
Mm. Inabidi umuulize maswali.
Na tena wengine sasa wanatumia mpaka vitu fake.
Mm.
Yani achana na hiyo, bado anaweka na bado ni fake na material ni fake na gundi imesha expire na kila kitu kisha expire.
Yaani vyote feki. Sasa unapata hatari kubwa katika jicho.
Fake, fake, fake.
Sawa, hapo ndio swala zima la athari za mtu ambaye anatumia kope za bandia katika jicho. Umezungumza vitu vingi kabisa na mimi nimeweza kusikia hapo. Kipindi hewani ni Dira ya Afya, kipindi ambacho tuweze kufahamu hapa swala zima hili la hili tatizo ambalo watu wamekuwa wakitumia kwa kiasi kikubwa. Wamekuwa wakiona ni urembo, Na watu wanafurahi kabisa kwa vile wanaona wamependeza kabisa, hususan ukiangalia kwa upande mzima wa waigizaji, wasanii wamekuwa na wimbi kubwa sana, na tunaona wengi wamekuwa wakiiga ambao sio wasanii wanaiga kupita kule. Pengine njia ipi ambayo mnaitumia kuweza kuwasaidia watu waweze kuachana na vitu hivyo au waweze kabisa kuviepuka, njia ambazo mnazitumia tuweze kufahamu hapa, labda kwanza kabla mnaendaga mnazungumza nao kwamba jamani, kuweka kope za bandia ni 1 2 3, njia zipi ambazo mnazitumia kuweza kuwashauri watu, jamii kuweza kuepukana na matatizo ili wasiweze kupata madhara ambayo yanajitokeza katika suala zima hilo la mtu ambaye anaweka kope za bandia?
Okay. Sisi kama sisi wataalamu ambao ndo wabobezi kabisa na ambao tunalinda na kuhakikisha tunajali afya sio tu ya kwetu na ya wengine, jamii nzima kwa ujumla. Tunajitahidi sana. Kwanza tunatoa elimu kila yule mgonjwa anapokuja hospitalini, tunayebahatika kukaa naye lazima tunamweleza, tunamwambia madhara, tunamwambia, na hata mwingine anakuja tayari kashaathirika kutokana na hivyo, lakini kwa sababu sisi tunaelewa, tunatambua kabisa, kwa hiyo tunamwambia na kumuonya. Lakini vile vile kwa kupitia kutoa elimu kwenye vituo vyetu binafsi, kwenye vituo vyetu vya kazi ambavyo tunafanya, lakini vile vile kwenye vyombo vya habari kama hivi tunajaribu kuielimisha jamii ili ijue madhara mabaya sana ambayo yanapelekea kuleta athari mbaya sana katika afya zao za macho kulinganisha na utumiaji kiholela wa kope hizo bandia.
Ndio.
Lakini mwisho yote huwa tunawaambia watu wawe na hofu na Mungu, kwa sababu sina imani kama kuna dini yoyote ambayo iko katika misingi mizuri itaruhusu hivyo.
Ambayo inaruhusu hayo.
Na hata ukiacha tu habari ya dini, mimi ninawapenda sana wazee wetu wa zamani.
Ndio.
Yaani walikuwa ndio hawana uelewa sana, hawajasoma, hawajui madhara zaidi ni nini, lakini wazee wetu wa zamani walikuwa wanajitahidi kumwambia mtoto ana kabisa, hichi acha kabisa, usifanye hichi, acha kabisa, acha, acha kabisa.
Usifanye.
Kwa hiyo unajikuta mtoto anakuwa katika maadili ya kwamba hiki ni hatari, nisifanye. Hajui amweleze madhara yake ni yako vipi, lakini akishamkataza amemuokoa kwamba hiki ni kibaya.
Lakini anakuwa anaelewa.
Kwa hiyo sisi wataalamu na viongozi wa kidini wote kwa ujumla tuzidi kulizungumzia swala hili ili kuepusha madhara mabaya, kwa sababu tunatamani kesho nzuri. Wengine ni watoto wadogo bado hawajapata future zao, baadaye watakuja kuwa madaktari wazuri, watakuja kuwa viongozi wazuri wa nchi, lakini kwa sababu wamejiingiza katika grupu hilo, ndoto zao zinakuwa zimekufa.
Wanaweza kufifisha ndoto zao mapema.
Wanafifisha ndoto zao mapema.
Unakuwa kipofu bila kutarajia.
Unakuwa kipofu bila kutarajia kabisa.
Sawa, tunaendelea hapa kipindi hewani Dira ya Afya. Nimekuambia kwamba tunazungumza swala zima la athari za matumizi ya kope za bandia katika jicho. Tuzungumze pengine mtu ambaye amepata madhara hayo, pengine matibabu yake waga yakoje, kwa sababu tunasema muda mwingine nimekuwa baadhi ya madaktari wakisema kwamba ukipata matatizo ya macho tiba yake muda mwingine inakuwaga changamoto kidogo. Pengine ambaye amepata changamoto hii ya kuwa ametumia vitu hivyo vya kope za bandia katika macho na pengine akapata madhara, pengine tiba yake kwa namna moja ama nyingine iko vipi?
Sisi kama wataalamu kwanza tunapokea kesi zote, haijalishi mtu amefanyeje, amezembeaje au ameshapata madhara, kwa sababu hata akipata changamoto anakokimbilia ni kwetu sisi. Kwa hiyo tunapokea. Lakini matibabu yake kwa watu walioathirika na uwekaji wa kope bandia yako katika ngazi tatu.
Ndio.
Ngazi ya kwanza kuna wale tunawapatia dawa za kawaida kabisa, ziwe za matone, ziwe za kumeza, yani dawa aina yoyote kwa ajili ya kumaliza infection ambayo tayari imeshapatikana au allergy reaction yoyote ambayo imeshajitokeza hapo. Lakini kuna wale ambao imeshaleta vikovu, kama nilivyokuambia kovu, nakwambia jicho likiwa lina kovu ni tofauti na kiungo kingine.
Ndio.
Ukishakuwa na kovu kwenye jicho, kwenye kioo cha jicho, manake huoni, haiwezi kupitisha mwanga, kwa hiyo hautaona tena vizuri. Hiyo ni ngumu kurudisha, hata kama ukipatiwa miwani nini huwezi ukaona.
Ni milele hapo, imeondoka.
Ehe. Lakini vile vile kuna wale wenye vidonda. Sasa inategemea pia na vidonda vya namna gani pia tunafanya. Lakini pia kuna wale unakuta tayari wamepata baadhi ya uvimbe fulani. Ehe, kwa hiyo tunafanya pia operation. Lakini kuna wale watu ambao tayari wameshaathirika kwenye pointi ambayo unakuta Kope zimeshakuwa distracted na haziwezi tena kuota zenyewe kama zenyewe. Kwa hiyo huwa tunawajumuisha kwenye wale watu angalau wenye waliopata ajali na nini wakajikuta pia wamepoteza viungo vyao hivyo, na zile tishu au zile gland ambazo zinazalisha kope kila siku kwa utaratibu ambao uko sahihi na hormone, basi huwa tunawekea pia kuna operation ya kuzipangilia vizuri kope, na sio tu kuzipangilia vizuri, hata kuweka ili mradi, yes, ili mradi kunusuru jicho lake.
Jicho lake.
Yes.
Sawa, umeweza kusikia hapo njia ambazo wanazitumia kuweza kunusuru jicho la mtu ambaye amepata matatizo hayo. Pengine mtu anaweza kawaza hapa, sasa mimi nimeshapata matatizo haya, Nikipata upofu inakuwaje? Napata upofu sioni tena. Lakini tuweze kufahamu hapa, pengine na mwingine anasema kwamba sasa mimi nimeshazoea kuweka kope, pengine kama ameshazoea na anaona asipofanya vile anaona hajapendeza. Kuna mwingine asipofanya hivyo hapendezi, pengine anaweza akatumia njia ipi?
Kwanza pale awali wakati ninaelezea, nahisi hili nilielezea lakini ilikuwa kitaalam zaidi. Yaani kope kama kope au hizi eyelashes zenyewe kama zenyewe zina utaratibu wake ambao uko unique kabisa na formula yake na homoni na gland kwa ajili ya kujizalisha zenyewe na kujiondoa zenyewe.
Ndio.
Sasa basi kinachotokea, mtu akishaanza tabia ya kuweka zile gundi na kope, maanake anakuwa amevuruga kabisa utaratibu wote.
Utaratibu wa jicho.
Ehe, kwa hiyo anapokuwa amevuruga, kwa hiyo hata zile nini zinaathirika, hii eyelid, hii ngozi inayozishikilia, kile kiota chake ambacho zina nani, kuna vitu ambavyo vinasaidia ziweze kuota vizuri na kurudi kwenyewe kwa zile siku ambazo nimezisema huko nyuma, siku 14 mpaka siku 90 zinavyojirudia zenyewe kuota na kuondoka zenyewe. Sasa unakuta utaratibu mzima mtu ameshauharibu. Kwa hiyo akishauvuruga maana yake hakuna tena zinazoota.
Unavurugika.
Kwa hiyo atajikuta hata zile zilizopo kila akiweka zinapukutika.
Zinaanza kutoka.
Kwa hiyo atajikuta hana tena kope. Na nimesema mwanzo, moja kazi kubwa sana ya kope ndo maana zikawepo ni kuliprotect jicho kutoka hizi external vitu vya nje ambavyo vinatuzunguka.
Ambavyo ni hatarishi kwa jicho.
Ehe. Kwa hiyo sasa ataishije? Ataanza mwanga utamsumbua, upepo utamsumbua, ni kila kitu kitamsumbua. Kwa hiyo sasa ili kwa wale sasa wengine mtaani amesha athiri na haziwezi kuota tena kama vile inavyotakiwa. Kwa anachokifanya anahakikisha kila siku, yani anaendelea kujiathiri zaidi. Kila siku lazima aweke za bandia sasa.
Anaweka.
Anaweka sasa, hao ndo wanapata madhara mabaya mabaya mabaya, na wakipata wanakuja kabisa hospitalini. Wengi wanakuja na wanakuja wameshaathirika. Kwa hiyo tunachokifanya kwanza tunawapa ushauri na saha na kuwapa matibabu ya dawa kama kawaida ili kuzuia, maana mwingine mpaka vidonda kabisa.
Ndio.
Yani hao wanaofurahia furahia ni kagrupu fulani ambako kanafanya leo kesho, afu akajaona madhara sana, lakini yapo, lakini hajajua.
Ndio, unakuta anafanya labda kwa wiki mara moja au mara mbili.
Ehe, yes. Yes. Lakini ninachokishukuru zaidi, wapo pia watu mtaani ambao wamekuwa washuhuda wazuri kwa kupata madhara hayo, na wameshatufikia hospitalini na tumewaelimisha na tumewapa dawa, tumewasaidia ili kuangalau, lakini kuna vile vitu tayari wameshapoteza, haviwezi kurudi tena. Kwa hiyo basi hao pia huwa ni washuhuda wazuri.
Ndio wanaenda kutoa ushuhuda.
Yaani tena huwa wanawaambia watoto wadogo, kama mnaweza msifanye.
Msifanye.
Au tunawapenda sana kwa sababu wanakuwa washuhuda wazuri, kwa sababu wamekuwa kina Tomaso.
Na ndio maana kuna kitu kimoja tu anasemaga muda mwingine, mtu akishapata madhara ndio anasema muda mwingine anakuwa balozi mzuri.
Yeah.
Kabla hajapata tatizo anaona kitu kama cha kawaida.
Hakika.
Ukimshauri haelewi, ukimwambia fanya hivi, lakini baada ya kupata shida ndo anaelewa.
Hakika. Kweli kabisa.
Sasa tumesema kwamba lazima mtu ende kuchukua tahadhari. Kama unaona kitu hakina msingi sana, hakina muhimu, unaacha. Kwa nini kiendelee kukutesa? Na umeona muda mwingine vitu ambavyo ni vya bandia ambavyo sio rasmi katika mwili vimekuwa vikileta athari kubwa sana.
Yeah.
Sasa pengine tukua tunaelekea mwishoni mwishoni kabisa hapa, tufahamu njia zile ambazo mtu anaweza kutumia ili ya kuweza kutunza kope zake. Maana umesema hapo kwamba kuna pengine zinaweza zikawa zinapukutika. Pengine njia ipi sahihi ambayo anaweza akaitumia kuweza kutunza kope zake zisiweze kupukutika ili aweze kuendelea kutunza jicho na kwa usalama wa jicho pia?
Okay, kwanza njia moja ambayo ni kubwa ni kwamba mtu aweze kuelewa kwamba kope zake mpaka ziko pale tayari zipo kwa ajili ya kuweza kumsaidia.
Ndio.
Na vile vile ambavyo zipo kama zina uperevu aina yote, sisi tuna notes huwa tunajua, kwa sababu kuna wale pia ni kama kilema, mtu tu anazaliwa akiwa hajatimia, hakuna. Lakini wale ambao wanazo wanatakiwa kuelewa moja, wanatakiwa kuzilinda na kujipenda na kupenda afya yao na kupenda maisha yao na kupenda macho yao.
Ndio.
Wanatakiwa kujua ni za umuhimu na wanatakiwa kujikubali wao kama wao na vitu wanatakiwa kujikubali na vile vile kuwa na hofu ya Mungu.
Sasa unakuta wanajikataa.
Kuwa na hofu ya Mungu ni kitu kikubwa sana. Kwa hivyo basi zaidi na zaidi, kuna vitu ambavyo huwa tunawashauri wazazi wakiwa bado ni wajawazito kwa ajili ya makuzi, kwa sababu hivi vitu vyote vinaendelea kujengeka, glandi zake, homoni kwa ajili ya mtoto kuendelea kukua vizuri, kujengeka ili kutengeneza baadhi ya vitu, kwa sababu kuna vitu vinaendelea kuongezeka na kukua na kutengenezeka anapokuwa yuko tumboni au anapokuwa amezaliwa.
Ndio.
Kwa hivyo huwa tunawashauri baadhi ya wamama wakiwa kliniki ya kipindi cha ujauzito vyakula vya kutumia, lakini hata kwa mtoto ambaye tayari amezaliwa kuna vyakula tunawashauri watoto. Ni kipindi kirefu siwezi kuongelea, lakini kwa afya jumla kabisa, afya nzima ya kutunza kope zao kwa mtu yoyote yule ni kusafisha, usafi wa kila siku, lakini vile vile na kutumia vyakula vya vitamini B12, manake B12 na vitamini D ambavyo ni angalau vinazidi kuboresha pia afya.
Ndio. Ndio. Itaboresha afya.
Kama samaki. Watu wale samaki, wale nyama, wanywe maziwa, vyakula vya protini, watumie kwa ajili ya kuendelea kuboresha afya za kope zao, na sio kope tu, hata vitu vingine vyote.
Sawa. Tuendelee kufanya hivyo ili tuweze kuboresha afya zetu. Afya ni muhimu, lakini jicho ni kitu cha msingi sana. Katika sehemu ambayo mtu anatakiwa iheshimu ni jicho.
Kweli kabisa.
Usipoheshimu jicho utajua baadaye umuhimu wake ni upi.
Hakika.
Sawa, tuna kama dakika moja hapa. Pengine kitu gani cha kuiambia jamii ya Dodoma, lakini pia na watu ambao wanatumia vitu kama hivi kwa dakika hizi ambazo zimesalia?
Kitu ambacho naweza nikaiambia jamii nzima kwa ujumla, Wanadodoma, wa Tanzania wote na dunia nzima kwa ujumla, ni kwamba wanatakiwa kujipenda.
Ndio.
Yaani wanatakiwa kujipenda na kupenda afya zao, na kingine wanatakiwa kuwa na positive vision. Kwa Kiswahili naweza nikasema ni mtazamo chanya.
Mtazamo.
Wawe na mtazamo chanya wa kesho. Sidhani kama mtu ukiwa unapenda maisha yako, una ndoto zako, unatamani kufika mahala fulani, utachezea vitu Mungu ambavyo amekubless.
Ndio.
Sidhani kama mtu ataweza kuchezea. Kwa hiyo ni kitu ambacho ningewaomba ni kujijali, kujikubali na kuwa na hofu ya Mungu na kufuata ushauri wa wataalamu ambao kwa hii elimu dunia huku duniani, yani kama hutaki kumsikiliza mtaalamu, sasa mwambie kila kitu shida Mungu, kwa sababu Mungu ndo daktari bingwa wa bingwa wote.
Ndio, ataweza kukupa ushauri.
Lakini pia hata kanisani kwenye viongozi wa dini kuna vitu vingine wanakataza, na wanakataza for good. Yani wanakataza, yes.
Manake wanakuwa wameshaona madhara yake ni yapi.
Yani hawajui zaidi kitaalamu madhara yake yanafikia wapi, lakini anakuonya kwa sababu hata Biblia imekataza na unajikuta umeokoka kutoka huko. Kwa hiyo tu neno moja ni kwamba watu wapende maisha yao, wapende afya zao na wasikilize ushauri wa wataalamu na wafate misingi inayofaa ya kitaalamu, elimu dunia na misingi ya kidini.
Sawa, mpate masuala mazima ya kitaalamu, lakini pia tutumie vyakula vya lishe ili tuweze mimi nakuacha na neno moja tu hapa, nakwambia kwamba usipende kuwa photocopy. Mimi nakwambia usipende kuwa photocopy.